Yes bwana, hujambo na karibu sana katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya timu ya Ihefu Mbogo Maji kutokea kule Mbarali jijini Mbeya, na mchezo huu unachezwa majira haya saa 1 kamili za usiku kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo basi moja kwa moja imekwisha kuanza. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vipo katikati ya pichi, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kuashiria kwamba huu mtanange wa dakika 90 kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Ihefu FC moja kwa moja umekwisha kuanza. Na kwa haraka haraka tuweze kupitia takwimu za mechi kati ya Ihefu FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Wameweza kukutana mara nne, Ihefu FC akishinda, hajapata ushindi wa aina yote, hajatoa sare, lakini pia Simba ameweza kuibuka na ushindi katika michezo yote minne ambao amekwisha kukutana na Ihefu FC katika huu mchezo. Na ukitazama takwimu za huu mchezo ni takwimu ambazo zimebeba Simba, lakini pia na huu ni mchezo ambao unategemewa kuwa mgumu kwa sababu Ihefu FC ameonekana kwamba yuko vizuri katika hizi mechi ambazo zinakuwa zinahusisha hizi timu kubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africa akiwa amecheza michezo saba akiwa na alama 18 anaongoza huu msimamo, akifuatiwa na wekundu Msimbazi Simba ambao wao wanashika nafasi ya pili, wamecheza michezo mitano wamevuna alama 15, na Azam FC ambayo amecheza michezo saba akivuna alama 13, huku KMC akicheza michezo minne akishika nafasi ya nne akicheza michezo saba akivuna alama 12. Ihefu FC ambaye leo hii ndiye ambaye anashuka dimbani au dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba akishika nafasi ya 11 akiwa amecheza michezo sita akivuna alama 7. Leo hii ataenda kupata alama tatu, leo ataenda kudondosha basi moja kwa moja mara baada ya dakika 90 tutaenda kuangazia nini ambacho kitaenda kujiri katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kwa haraka haraka sasa tuweze kukutajia vikosi vya timu zote mbili ambavyo leo hii vinaanza kuweza kuhakikisha kwamba vinatafuta alama tatu kwenye vikosi vyao. Tukianza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Robertinho Vieira, nambari moja ameweza kuendelea kusimama Ali Salim ambaye mara zote amekuwa yuko vizuri, lakini pia amekuwa akifanya vizuri pale langoni akipewa nafasi kwa mara nyingine. Nambari mbili akicheza Shomari Kapombe, Mohamed Hussein captain wa mchezo akicheza nambari tatu, huku Enoki Nonga Baka akicheza nambari nne, huku nambari tano akicheza Che Malone, nambari sita akicheza Fabrice Luamba Ngoma, nambari saba akicheza Kibu Dennis, nambari nane akicheza Kanuti, nambari tisa akicheza Bareke pamoja na nambari 10 akicheza Saido Ntibazonkiza Faza Bujumbura, huku nambari 11 akicheza Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 11 ambao wanaenda kuipambania, lakini pia wanaenda kuhakikisha kwamba wanaenda kutafuta alama tatu mbele ya Mbogo Maji FC. Na ukiangalia katika wachezaji ambao wanaanzia katika zile mbao ndefu, nazungumzia wachezaji wa substitution. Namwona Abel, namwona Israel Patrick Mwenda, yupo Kennedy Juma, yupo Mzamiru Yassin, yupo Nana, yupo Luis Jose Miquissone Chilunda, Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco ndio wachezaji ambao wanaenda kuhakikisha kwamba endapo likitokea basi moja kwa moja kocha Robertinho anakuwa na mbadala kuweza kuingiza katika kipindi cha pili au kipindi cha kwanza pale ambapo itahitajika. Na ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kikosi ambacho mara zote kimekuwa kikipata nafasi ya kuweza kuanza katika michezo kadhaa. Leo hii dhidi ya Ihefu FC wataenda kupata ushindi mara baada ya dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuongea. Na tukija kikosi cha Ihefu FC ambaye yeye ni mgeni katika mchezo huu, nambari moja yule golikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba milingoti mitatu ya kikosi cha Ihefu FC inakuwa salama ni Mpala, nambari mbili akicheza Kunambi, nambari tatu akicheza Mwakinyuke, nambari nne akicheza Mwikaha, nambari sita akicheza Edward Nyoso, nambari sita akicheza Akpan, nambari saba akicheza Mwasa Mwatangwigwa akicheza nambari nane, nambari tisa akicheza Lafia, nambari 11, 10 akicheza Tiga, nambari 11 akicheza Amza. Katika wachezaji wa substitution namwona Masangala yupo Po, yupo Mgunda, yupo Mwashindi.
Yupo Muhindu, yupo Rajabu, yupo Kitenga pamoja na Kibaya, pasipo kumsahau Msara. Huu ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa akianza benchi, lakini pia amekuwa akiingia katika mchezo kuweza kubadilisha matokeo haya. Ihefu FC ambaye yupo katika nafasi ya 11 akicheza michezo sita, huu utakuwa ni mchezo wa saba, anashika nafasi ya 11 akiwa amevuna alama 7. Inatupa nini katika zile tathmini mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ambaye amecheza michezo mitano akivuna alama 15 na anashika nafasi ya pili nyuma ya Dar es Salaam Young Africa ambaye yeye amecheza michezo saba. Tofauti ya michezo miwili ndiyo ambayo ipo hapa katika huu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Endapo leo hii Simba Sport Club atapata ushindi wa alama 3, basi moja kwa moja ataenda kupanda mpaka pale juu kuweza kuhakikisha kwamba wanafanana alama, ila tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ndicho ambacho kitaenda kutofautisha huu msimamo. Bado ataendelea kushikilia nafasi ya pili katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba wameonekana kwamba wanacheza mpira safi, lakini pia wanapata alama japokuwa mashabiki wao ndio hivyo wanasema bado kuna wachezaji ambao hawajitumi, kuna wachezaji ambao wanapaswa kuweza kuonesha kiwango ambacho kipo vizuri. Azam FC yeye akipoteza akicheza michezo saba akivuna alama 13 katika hiyo michezo, na alikuwa akitoa ushindani pale katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo Simba anaingia katika mchezo akijua hakuna pressure, japokuwa anahitaji kuweza kupata ushindi kuweza kuhakikisha kwamba anapambana na Dar es Salaam Young Africa ambaye yeye anaongoza msimamo kuweza kuzitetea zile mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho mara zote kimekuwa kikianziwa, unaweza ukasema wachezaji wale wale golini. Ali Salim, tunajua ubora wa Ali Salim, lakini pia Shomari Kapombe mara zote amekuwa akianza katika michezo ya kimataifa, lakini pia michezo ya kitaifa. Mohamed Hussein pamoja na Noki Nonga Baka pamoja na Che Malone ni safu safi ya ushambuliaji ambayo ya ulinzi ambayo mara zote imekuwa ikifanya mazuri kwenye kikosi cha kocha Robertino na huwa inapewa kipaumbele. Leo hii utaenda kufanya nini dhidi ya Mbogo Maji? Dakika 90 ndizo ambazo zitazungumza. Safu ya ulinzi pamoja na upande wa golikipa wamekuwa ukipigiwa sana kelele kwamba wanaruhusu magoli, lakini pia wanafungwa magoli ya kiuzembe. Leo Ali Salim ataweza kutumia madhaifu yake, lakini pia makosa aliyoweza kufanya katika michezo iliyopita kuweza kurekebisha. Basi dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuzungumza, zitaenda kutuambia nini ambacho wekundu wa Msimbazi Simba itaenda kufanya. Chama Tibanzoki za pamoja na Baleke ni wachezaji ambao wanatazamiwa kwa jicho la pili, japokuwa wekundu wa Msimbazi Simba natamani kuweza kumuona Moses Phiri akianza katika mchezo muhimu, mchezo ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji ushindi, lakini pia wanahitaji burudani. Dakika 90 zitazungumza, lakini pia dakika ambazo zitaenda kutoa burudani mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa ndizo ambazo hizi ripoti dakika 90 zitazungumza, zitatupa burudani, lakini pia zitatupa kabumbu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na timu hii ya EFFC Mbogo Maji kutokea kule Mbarali jijini Mbeya. Moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa, mimi nitaunguruma dakika 90 kuweza kukuletea yale yote ya michezo ambayo yataenda kujiri hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kile ambacho kitajiri basi moja kwa moja nitakuwa nikiunguruma kuweza kukupa wewe mfuatiliaji wa channel hii ya Sanga TV. Hakikisha kwamba una subscribe na like, lakini pia unabonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile update zote za dakika 90 za huu mchezo. Mpaka kufikia hapa bwana, mimi sina la ziada, nikutakie wewe ambaye unaenda kusikiliza tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea tutaendelea kukupa mbiringe mbiringe za dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na EFFC. Kwenu studio tupate matangazo, tukirejea tutakupa burudani zaidi.